Mimi naitwa Dr. Almasi kupitia tasnia ya filamu Tanzania.
Msiba huu wa leo, ndugu yetu ambaye tunaenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele, labda kwa watu ambao hawamfahamu ni nani, kwenye upande wa tasnia ambayo upo ya filamu alikuwa anafanya nini?
Huyu jamaa Chris Lubango ni mtu ambaye mimi nimefahamiana naye 2017 nikiwa kwenye kempu ya tamthilia maarufu ya Sarafu inayoruka DSTV. Alikuja likizo kutoka Amerika ambako ndo anaishi. Alivyokuja akaja kambini na director Majagi, akatamani character yangu, akatamani tufanye kazi pamoja movie ambayo inaitwa Kinji au Salam. Tukaenda kufanyia Matombo Morogoro. So for the first time nafahamiana na jamaa, tukatengeneza urafiki mkubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa kama mtu na mdogo wake. Mpaka hata alivyorudi Amerika tulikuwa tunawasiliana sana. So ni habari ambazo zimenishtua. Nilikuwa Arusha na shuti Olema na Irene Uwoya. Kwa hiyo nikawa napata updates zote kwamba anakuja lini. Mungu ni mwema, leo niko hapa namsindikiza ndugu yangu katika safari ya mwisho.
Sawa, poleni sana.
Asante sana.
Msiba huu ni wa mtu ambaye ni memba kwenye tasnia ya filamu.
Yes.
Wiki kadhaa kumetokea msiba wa msanii kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Lakini ikatokea maneno mengi kwamba tasnia hizi hazina ushirikiano na watu hawashikani kwenye matatizo kama haya. Kwenye upande wa tasnia yenu ambayo upo, labda kupitia msiba huu umeonaje ushirikiano wa wasanii wenzenu, lakini pia watu ambao mnaishi nao kwenye maisha?
Ushirikiano kwa upande wa Bongo Movie ni mkubwa, na wewe unajua kama mwanahabari. Sema Chris hakuwa maarufu kwa Tanzania na ile movie haikuingia kwenye soko la Tanzania, ilienda kwenye tuzo mbalimbali, kwenye international festivals na nini. Kwa hivyo watu wengi hawakuweza kumtambua, ila sisi tuliofanya naye kazi tunamtambua kama mtu mmoja mwema sana, mwenye akili kubwa, mwenye maono makubwa, kwa sababu nimeongea naye mambo mengi, ndoto aliyokuwa nayo, kazi ambazo angeendelea kuziproduce, lakini Mungu amempenda sana.
Basi ndugu yangu, tunakushukuru maana wafahamu kidogo kuhusu, nadhani tukampumzishe.
Yeah. Nashukuru, asante sana.
Sawa, tupo pia na Peter ambaye ni mdogo wa marehemu. Nadhani pia anaweza akatuambia kitu kuhusu msiba huu, lakini pia kuhusu kile ambacho amekifanya marehemu enzi za uhai wake. Poleni sana ndugu yangu.
Asante sana, asante, nashukuru.
Nimeambiwa marehemu ni mtu ambaye amekuwa akiishi nje ya nchi kwa muda mrefu, lakini alikuwa anafanya sanaa ya filamu. Labda ukiwa kama ndugu yake ambaye wewe uko hapa Tanzania, maisha ambayo amekuwa akiyaishi kwenye upande wa sanaa yake na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya akiwa nje ya nchi, lakini vinachofanyika akiwa Tanzania. Msiba huu ni mkubwa sana kwako, najua. Kwenye upande wa kazi yake ya sanaa, kaka yako
Kwa upande wangu mimi siwezi kumlinganisha na mtu yeyote kwa sababu watu walikuwa na hawajajua kipaji chake kikoje, lakini kilikuwa ni kikubwa mno katika movie alizofanya. Kama movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Kinje, watu walipokea kwa ukubwa zaidi, lakini movie ya pili ambayo alifanya pia ilikuwa inaitwa Salam, watu walipokea kwa ukubwa. Sasa zilikuwa hazijafika pale ambako kuna stahili. Kwa hiyo na nilikuwa nikikaa naye kama kakaangu, alikuwa akinisimulia mengi na story nyingi alizokuwa nazo ambazo zilikuwa bado hazijatoka. Kwa hiyo siwezi kulinganisha na jambo lolote lile kwa nchi hii, lakini kwa kiwango chake sidhani kwamba angeshindwa kuwa hata labda niseme namba za kwanza, kwa sababu alikuwa ni genius, alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana. Umeona, nilijaribu kumlinganisha na mtu sio mwanasanaa, mtu yeyote katika Tanzania hii, labda nichukue kwenye level za kina Nyerere, kina nani, kwa sababu alikuwa ni mtu makini sana, ndio maana always mimi namuitaga genius. Lakini kingine nyumbani ilikuwa ni Tanzania, japokuwa alikuwa akiishi Marekani. Kwa hiyo mara moja moja alikuwa akienda Marekani anarudi, ila mke na watoto wote walikuwepo hapa Tanzania nyumbani.
kule alikuwa akifanya maisha ya kuhusu kwenye sanaa yake hiyo ya uigizaji au shughuli zingine?
Mwanzoni kabisa alikuwa akifanya shughuli zingine, lakini baadaye ndo alikuwa anaelekea sasa kuingia kwenye sanaa rasmi nje ya nchi, ila mara nyingi akiwa nyumbani hapa alikuwa anaishi kisanaa zaidi kama bongo. Yeah.
Sababu pengine pia za kifo chake ni kifo tu ambacho kimetokea au maradhi?
Alipata ajali na ilimpelekea moja kwa moja kufa. Hatukuweza kupata maneno yake makubwa ya mwisho, hatukuweza kuyasikiliza kabisa. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.
Hapa pia tunamuona ndugu yetu Harmorapa kiboko ya mabisho, ni moja kati ya mtu ambaye pia tumemuona kwenye msiba huu. Nikatamani kufahamu namna ambavyo pengine yeye anamfahamu marehemu Harmorapa. Vipi ndugu yangu?
Da, Mungu anasaidia. Kwa
Labda marehemu wewe ulikuwa unafahamiana naye vipi?
marehemu mimi binafsi niseme tu kwamba nilikuwa sifahamiani sana kwa sababu ilishatokea Kutana nao na hata nikutana naye kwa Mkali, alikuwa anafanya naye hizi clip za kuigiza hizi, kwa sababu marehemu ni pia ni Bongo Movie, unajua kwa anafanya movie, alibahatika kufanya movie kadhaa hapa Tanzania kwa sababu alikuwa anaishi nje, ila pia asili yake ni Tanzania. Kwa hiyo akawa anakuja kama hivi mara moja anafanya mambo yake, kwa sababu pia alikuwa na malengo yake katika upande wa tasnia ya movie, unaona. Kwa hiyo ndio mimi nikawa nimemjulia huko, ila pia kuna ndugu yake ambaye anaitwa Peter Lubango, ndio pia mimi sana ndo mwanangu sana, au ndo mtu ambaye najua naye sana, ambaye tulishibana. Huyu sikuwa naye sana karibu kwa sababu si unajua, ila alikuwa karibu sana na rafiki yangu Mkali Wenu. Kwa hiyo nipo hapa ni kama rafiki yangu na ndugu wa rafiki yangu, na kama hivyo Mkali ni rafiki yangu, kwa hiyo ni yeye pia ni rafiki yake, ambao kwamba mimi binafsi Mkali sasa najua yuko bingwa. Kwa hiyo nilikuja kama kuwakilisha namna hiyo, na ni mtu ambaye tupo katika tasnia moja, kwa sababu tukizungumzia muziki na movie ni tasnia moja yetu, sanaa zote. Hata mimi mwenyewe pia nafanya movie, huenda hata siku moja ingekuja nikafanya naye movie, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anawekeza sana kwenye movie na naamini katika hilo. Kwa hiyo alikuwa na malengo yake makubwa sana, ila ndio hivyo, ya Mungu sio mengi, na bahati mbaya ndio hivyo, hata kifo chake sio cha kusema kwamba kaugua na nini. Kwa hiyo kitu ambacho kinasikitisha zaidi ni ajali tu ilitokea, ndio hivyo, ni siku ikawa Mungu imefika.
Sawa ndugu yangu, tukampumzishe.
Amina.
Hapa msibani kwa ndugu yetu Chris Lubango ambaye amefariki dunia Marekani kule ambapo leo anapumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Kuna ndugu zangu ambao pia nikaona tuzungumze nao mawili matatu tuweze kufahamu uhusiano wao na marehemu uko vipi, lakini pia kama kuna mengine ambayo tunaweza tukafahamu itakuwa ni jambo jema. Poleni sana ndugu zangu.
Asante bwana, tumepoa. Asante. Kazi yake Mungu haina makosa. Yeye ndo atoae na yeye ndo atoae.
Uhusiano wako na marehemu uko vipi?
Mimi Pavlo, mimi kama mimi, Chris Lubango mimi ni kama guardian wangu, ni kaka yangu. Hata kwenye hii kazi zangu ambazo mimi nazifanya, yeye ndo amekuwa akinisupport kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni msiba ambao umetugusa sisi wote kweli. Na hata hivi juzi kama wewe mwenyewe uliona tulikuwa tunaachia EP tarehe 24, ila tulishindwa kwa sababu ya hichi ambacho kimetokea. Tukaamua tutangulize tu ile nyimbo ya slow na tufanye kwanza msiba wetu, ukiisha ndo tuachie EP yote. Kwa hiyo hivyo bana, Mungu yote kazi ya Mungu ndio hicho kilichopo.
Labda ni mtu ambaye pia alikuwa na support kwenye kazi yenu ya muziki.
Chris Lubango ni mtu tunamkumbuka kwa vitu vingi sana. Ni mtu ambaye ni mtu wa kutoa, ni mtu wa watu, ni mtu wa kusaidia. Hawezi akaona talent akaacha kusaidia. Ni mtu ambaye yani kwa sisi ambao tulikuwa tunajitafuta, tulikuwa hata tukimwambia bwana zinahitajika bajeti huku, inahitajika hivi na hivi, unakuta yeye anaingia huku, atatoa support hata ya pesa au support ya connection au support ya nini, yani kwa namna yoyote, na alikuwa akivaa jambo la mtu analivaa moja kwa moja. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana ambao sisi tumeenda kulipata na tunaenda kubadilisha mfumo mzima kutokana na hichi kilichotokea sasa hivi. Ila ni pengo kubwa sana ambalo halizibiki kiukweli. Halizibiki. Asante sana. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.